Yeyote hodari, maana yake ana nguvu, ana ujuzi. Mtu hodari ni mtu amehitimu kivita, ni hodari huyo. Tunataka kuwa waumini tuliohitimu kiroho katika jina la Yesu Kristo. Shetani anakugusagusa tu, unaanguka huko, kesho utaonekana kanisani, watu anakusema, unaanguka huko, unalialia. Uwe hodari, hodari, wanapiga hodari, anasonga, wanapiga mishale, hodari anasonga, wanapiga mawe, hodari anasonga, wanapiga vita, hodari anasonga, na hodari anasonga kama amekasirika, hodari anasonga na huko anafanya timing, anasonga na huko anafanya timing, maana ni hodari. Uwe hodari katika Bwana, uwe hodari katika Yesu, uwe hodari wa imani, uwe hodari. Utaishi maisha ya uoga mpaka lini? Wengine hata paka ikiingia nakemea, nachoma na moto wa Yesu. Unajua pia kuna paka ya kufugwa ya kawaida tu na kuna paka ya kishetani. Wewe hata ukiona kwamba miko shetani ashindwe, shetani ashindwe. Kuna komba mwiko tu za nyumbani na kuna komba mwiko za mapepo ziko. Hata paka yuko na pepo linatuma. Wewe kila kitu nakemea, kila kitu nakemea. Hata kuna dada mwingine alikuwa anamwomba Bwana, akawa anasema nitembelee Bwana, nataka kukuona Bwana, nataka kukuona. Akaota malaika amemshukia, alianza kukemea huyo malaika, alianza kukemea. Ukizoea kukemea, unajua pia kukemea tu, kazi yako ni kukemea tu, kemea tu, kemea. Hiyo ni woga, hiyo ni woga, roho ya woga nikutoke katika jina la Yesu Kristo. Mtu hodari. Bwana Yesu asifiwe. Hizi vita vilikuwa juzi, nilikuwa ninafungua ninaangalia, naangalia vile wale maskari hodari anapigana na yuko tayari kwenda kwa chini kwa kujivuta, yuko tayari afike mahali ambaye nguo zinafanana hapo. Na washindi walisaini kufa na kupona, kuishi na kufa. Waumini tuliokoka, ulipompokea Yesu uliweka covenant kwa jina la Yesu. Haleluya! Ukikadirisha tu ombea sadaka na una miaka 10 kwa wokovu, Bwana akusaidie, Bwana akusaidie.